Naomba wazee, kina mama wa mtaa, elders wetu, naomba bwana chief, assistant chiefs, munisaidie, muwe ni macho yangu. Mkiona mtu anauliza mwingine pesa, please, I will, ikishindikana, tafuta namba yangu nitumie, kwa sababu hii ufisadi inatusumbua. Wakenya wakitaka kutafuta kitu kidogo, mtu amesimama hapo, unajua mimi najulikana na fulani, mimi najua fulani, nitakupangia hii, nitakupangia ile, toa kitu. Please, nawaomba. Na nawaomba pia Wakenya. Na nawaomba pia vijana. Wewe kama unakubali kutoa pesa kwa huduma ya serikali ambayo wewe unajua haupaswi kutoa pesa, wewe uko na makosa zaidi ya yule anakuitisha pesa. We must stop this. And mtu akikuuliza pesa, please report them. And we are going to take very firm and decisive action. Jameni, nawauliza viongozi, sijui kama tutasaidiana hapo kabisa. Tusikubali kuingiza mambo ya ukabila. Tusikubali kuingiza mambo ya ufisadi. Then we are going to have a wonderful program. Sijui kama tumekubaliana namna hiyo. Tutatembea namna hiyo pamoja? Very good. So, ndio nimesema nikuje niwaambie mwenyewe, ndio msisikie fununu kutoka wengine. I ask you myself that let us work together as one team. Yeah, as one team. Na muwe mmesikia na masikio yenu kutoka kwangu directly. Si ndio? Haijapitia barabara ingine. Kwa sababu mwingine anaweza akadistort, akasema hapana, ilisemekana namna hii, ilisemekana namna ile.
160,000 Kenyans who were not working 2 years ago, they are working today in our housing plan. I went to inspect the housing program, I think it was on Monday, in Kibra. And it's amazing the number of people, the number of young people. And when I talked to some of them, they were telling me that because we've worked here for a year, we want the recognition of prior learning. We've acquired skills here. How do we get papers so that when we move to the next project, we are not being hired as casuals, we are being hired as skilled labor because we have acquired skills. It is the reason why we are working with UNIDO and others, working on our county aggregation industrial parks. It is the reason why we have new five special economic zones and export processing zones that will tap into creating opportunities for employment, for export of textiles, of agro-processed goods, and we are looking at opportunities on how to expand jobs.
I have negotiated many opportunities for young people in Kenya. In fact, we are almost concluding the agreement with the German government because they have asked us for 250,000 job opportunities. And they want us to conclude the agreement before June. Is that right, Roselyn? The same thing is going on with different countries.
My lord, I wonder.
Unanielewa?
Yeah?
And please take what I am telling you seriously.
I wonder.
You know, kuna maneno tunaongeanga hewa. I am not talking hewa. I am talking to you reality. Capital city ya Kenya, mahali UNEP iko, haiwezi kuwa na Nairobi River vile ilivyo sasa. Jameni, tukubaliane, it cannot be like that. Kweli mnaona iko maneno hapo kweli ya kujadiliana? Yaani, UNEP iko hapa. Hii ndio capital city yetu ya Kenya. Ukiteremka tu chini hapo, unakuta sewage, unakuta sludge, unakuta takataka, unakuta polythene bags na polythene nini na vitu takataka mingi, unakuta industry wameweka huko effluents.
Chafu yenye iko Nairobi hiyo haiwezi kuwa sura ya capital city ya Kenya. Haiwezi kuwa sura ya mahali UNEP iko. Sijui kama tunakubaliana jamani. It cannot continue. It cannot be like this.
Nimeongea na rais wa Ujerumani, amenikubalia ya kwamba tunaweza kuwa na mkataba ya vijana wa Kenya waweze kufanya kazi kule Ujerumani.
We give them a finished product.
Na ndio mnaona mimi nimekuwa nikihangaika sana kusukuma hii mambo ya housing. Watu wanashangaa huyu mtu anasukuma hii housing kwa nini? Kwa sababu, sio kwa sababu mimi natafuta nyumba. Unajua tulisukuma hii kazi na Uhuru ikakuwa ngumu. Uhuru akaniuliza, "Kwani hii nyumba sisi ndio tutakaa? Si tuwachane na hii kitu." Lakini jameni, as a nation, it must get to a point where we make the right decision, not necessarily the popular decision. It is the right decision for us to give decent housing to every Kenyan. Ama namna gani, watu wa Nairobi? Mimi nimefurahi sana juzi. Nimefurahi sana juzi. Watu wa Mukuru, nasikia walitembelea ile manyumba yetu tunajenga pale Mukuru. Vijiji tu, watu wana vijiji wa Mukuru walikuja kwa hizo manyumba, wakaja wakaangalia, wakasema, "Ala, hii ndio nyumba mnasema nitalipa shilingi 3,000 ama 2,500 niishi hapa na ikuwe nyumba yangu?" Wakasema, "Hata na sisi tuko tayari, hii nyumba ikiwa tayari, mkuje mtujengee hata na sisi." That is the way we need to go. Sijui kama tunaelewana.
I am a great believer in the constitution, and I will protect. I mean, many countries that have gone through what Kenya have gone through, Bangladesh, for example, they switched off the internet, they switched off the TVs, they did whatever they did. Kenya is running full steam. Internet is available every day. People are talking from all over the place. I mean, newspapers are writing whatever they want. The TV has four screens. They are showing what's happening in Kondele, what's happening in sijui where. I mean, what further freedom surely would you ask from me? You know, I have the machinery to switch them off. I did not switch them off. Because I am a believer in the rule of law, and I am a believer in free media. You know, that's why the media can go out and demonstrate and call me names and do whatever they want. Doesn't bother me. But that is what freedom is about. That's what democracy is about. So I am very clear about what Katra has said. All you have said that has really come to me is the young people who were out there did not have colors of parties or regions or communities. They had Kenyan flags. And that is why I am committed to making sure that the interests of Kenya, even as I appoint the new administration, come first. What do we do about Kenya first? So that is what I wish to say. Asante sana. Yes, my friend.
Thank you very much, Your Excellency. My name is John Jacob Kuria from KBC. I want us to set the tone of this conversation, Mr. President. Mr. President, when the Gen Zs came out to the streets, their demand was that you overhaul the entire cabinet, which you did. You have defended the reappointment of 10 cabinet secretaries back to your cabinet. The big question Kenyans are asking today is, is President William Ruto a listening president? That is a big question tonight. Is President William Ruto a listening president?
Okay, I think there are too many media people asking. I think citizens want to ask this question. I think let's just relax. I think the media have been asking me too many questions. Sasa raia nao wapate nafasi yao. Anyway, haya, ngojeni kidogo. Ngojeni kidogo. Let me answer him anyway. Because Jacob has said something that is fundamental. Am I listening? Yes. How else would I have 12 of my cabinet secretaries out if I wasn't listening? More than half of
Of my cabinet have left. It has never happened in Kenya. It has never happened in Kenya's history that more than half the cabinet has gone in one go. So I am listening. And I have said, even the ladies and gentlemen that have come back to cabinet, they have come back to cabinet on new terms. We may have been friends, we may have been acquaintances, we may have, but now this is different. You know, we are going to work on the timelines the people of Kenya have given us. And some of the good gentlemen that I have and ladies that I have brought on board are people who have a proven track record. And many of them, Kenyans agree, have done a good job wherever they've been. Yes, let me listen to the lady.
Nimesikia mumemwambia Stephen ya kwamba kulia, kushoto, mbele na nyuma, lazima usimame rais. Hiyo si mbaya, lakini unajua hata mimi niliambiwa hivyo. Na wengine ambao wananisupport, lakini mwisho nikakuja nikapima, nikaona wenye kusimama ni wengi, lakini wenye kushinda, kushinda ni tofauti. Kusimama ni sawa, si namna hiyo? Kwa hivyo msipatie Kalonzo masharti ati lazima usimame. Mwambie Kalonzo, wewe enda panga na wenzako, mpangane namna hiyo namna hiyo, alafu tuone. Wewe unajuaje? Pengine bahati inaweza kum, eh? Unajuaje? So twende polepole namna hiyo namna hiyo, hakuna haja ya so polepole. Unajua Kalonzo, hawa watu saa zingine wanatuenjoy kwa sababu mtu anakaa hapo anapima, anaona bora Kalonzo anasimama akuwe rais, mimi nitapata kiti yangu ya bunge, mimi nitapata kiti yangu ya senate. Akikosa apate, hiyo ni juu yake. So lazima hata sisi tunapima hii watu wasituangushe wakitafuta viti yao, ama namna gani? Yeah, lazima tuambiane ukweli. So lazima tujipange mzuri namna hiyo namna hiyo. Kenya hii ni Kenya yetu sisi wote. Stephen, wewe umejaribu kusaidia huyo, imeshindikana. Mimi nilijaribu ikashindikana. Mimi ndio huyu nimekuja nimesaidia Uhuru, amekuwa rais. Sasa Uhuru anaenda retire. Sasa my friend, so tuendelee namna hiyo, tukiongeleshana. Unajua sasa hii BBI imefungua mlango, huyu anaongea na huyu, huyu anaongea na huyu, huyu na ule mwingine, bas Kenya inaenda mbele. So tuendelee namna hiyo, tushirikiane, tufanye kazi pamoja ili Kenya tuipeleke mbele.